So ndio hivyo bwana, nipige raundi leo, nimeamua nipige raundi without further ado. Hii ni basi, kuna basi hapa mwisho by the way, inaenda St. Cloud. Unaona hiyo basi pale? St. Cloud all the way. So unakaa kutoka Minneapolis na train, alafu unaingia Boone unaenda St. Cloud. Alafu hii ni park and ride kama unaishi hapa. Unapark magari hapo hivyo. Park and ride. So this time nadu hivi. Nitaingia kwa hii ni ya mwisho kabisa ndani. Ama ya kwanza ama ya mwisho. Ndio tulianza tu last time. Nakaa hivyo ndani bana. Nipande juu. Section nyingine ndio hiyo basi. Cheki. Alafu unaweza panda juu pia. Si mnaniona? Napiga hatua. Atuende basi, cheki. Kuna floor mbili, kuna downstairs na upstairs. So upstairs ndio hii basi. Piga hesabu watu wangapi wanakaa hapa ndani. So nikiangalia hapa kuna naanzia hapa na 1 2 3 4, hii ni place 4. So tutapiga hesabu ya 4 4. So tupige hizi ya 4 4. Okay, tuanze. Hii ni ya 4 ya kwanza. 2 3 4 5 6 7 8 9. So 9 times 4, sawa? Alafu tushuke tena. Hapa kuna 1 2 3 4 5 6 7 8. Nimesahau hesabu by the way, sijui hata. Engine ndio hii hapa, unaona? So nageuka tena tuanze hapa. Kuna 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. So hapa kuna 16. So cheki. Pande yote sasa tunaanzia hapa hivi, cheki. So unaona kuna kiti hapa 4. Alafu kuna ingine 4 hapa. What time is it? Oh, 4:45. Na time bado. Sawa. Narudi hivyo tena, napanda juu. Nakaa juu this time. Nakaa backbench. Piga hesabu yako. Tuko upstairs alafu nashuka downstairs tena. Au sio? Hakuna wasee wengi hapa lakini what do you do? Shuke chini tena. Sasa watu wangapi hapa? Alafu pia unaweza enda hivyo. Ndio zimeshikana hapa sasa. Sasa tuende ground. Cheki ground. Turudi ground tena. Kuja hivi. Boom boom boom. Oh, kuna mpaka restroom mara sikuwa najua. Alafu pande juu. So hata place kuna kiti. Nikae which side sahi? Naweza kaa hapa by the way. Backbench. Na vipi? Tuongee. Sasa mnaniona? Tumaliza hiyo tour. Sawa, mnanicheki basi. Nipo hapa backbench. Kiti ya mwisho kabisa hii. Kwa train tuko hii station inaitwa Big Lake. Tulikuwa hapa couple of years ago tukitry ku fix na house ingine hapa hivi. Tumeingia na train. But this day washo burungo zangu. Nilibuy DJI microphone ili kwa open box. Naona sasa. Ndio hiyo basi, cheki. Zinakaa hivyo mbili. Unaziona? Ndio hizo mbili. Besides hii natumia kuna ingine tena, niko na ingine. So hizi ni DJI mbili, inaanguka kama nini? Hebu. Mbona iko stable sana? Sawa, imeingiana. Zina charge, ndio hiyo DJI. Nimekuwa msee wa DJI yani hardcore ni aje. So hii ni microphone, alafu niko na Osmo Pocket 3, those sizitumii sahi. 1 2. Albo na show off. Unaona ndio hizo basi. Mbili. Siwezi nimtembea nazo siku hizi, lakini sitaki kuzitumia sahi.
So buya St. Cloud inaenda Northern Link aishaishia ski. So tuna 5 minutes before tuanze kumove tena, au sio? 5 minutes. Show tena ndio hiyo basi. Tuko wapi? Tuko hapa Big Lake. Sijui kama mnaona hiyo buya inaishia. Nakaa 5 minutes. Sawa. 3 minutes. So unajua maza kuja States saa ingine sometimes unaweza kuwa uko bored kiasi, unashindwa fanya nini, unakuwa so bored. The whole basis ni hivi, ukikam States na green card utahostiwa kwanza. Alafu kama mimi nikisema example yangu niko nimehostiwa, I used to wish I had my own place. Unaona, ukiangalia ile the grass is always greener in your friends whatever something. So nilikuwa na wish, ni aje mazee, lini nitakuwa na vitu zangu pia mi hao yangu. Nikapata hao yangu, I started suffering from one more thing. Ilikuwa nini? Loneliness. Unaona sasa? So una realize unaishi peke yako, you just live by yourself. Unaona? Toka hao unaingia kwa, unatoka kwa job unaingia kwa hao kwa peke yako. Malota kikombe unaipata hapo. In some way it's a good thing, but you know, 2 minutes, okay sawa. In some way it's a good thing, in another way it's a bad thing. Kwa nini? Juu unapata mazee unaingia kwa hao kwa peke yako. Niliishi peke yangu for a while. Niko na do, niko na gari, niko na hao, but niko peke yangu. Alafu nikataka kuwa na maroommate wanakam kuvisit, wana sleep in ile kama weekend na kuna wasee. Alafu na miss ile camaraderie, ile kuwa na wasee pia. Nikapata msee fulani alikuwa na shida shida na roommate wake, huyo roommate akaoa bibi, wakapata mtoi. So ilikuwa na dugi job usiku anashindwa kulala mchana. Sasa nikampatia key yangu mmoja, nakamkwa hao, analala, alafu nikikam jioni napata ndiye anaamka. Kamsho msee wangu kwani ni aje? Si kama tuishie tu naye. Ati lazima niambie yule best yangu, ndio mwisho kama ka move in. Kumove in ka realize pia msee ni aje, atoi ganji yoyote na mchunga. Nikaona, unajua nini? Who cares? Nikaisha na kama kidogo siku hiyo. Nikasema wacha tu nimlipie dishi, nifundishe kuwa na familia. Kuna 1 minute to go. Nikala kuwa na familia, akasema tu kama as long as naishi na mtu na nambuyia dishi, who cares? I don't care anymore. Your company ni more important than kukua nini? Niko na 1 minute. Company ni more important than kukua na uko peke yako, uko lonely. Nikazoea kufanya tu hivyo, kupatia wasee dishi na kila kitu. Nilikuwa poa by the way. I was okay. Na sijai change tangu siku hiyo. Niko tu poa all of a sudden. I was doing Gucci. Sasa basi sasa hii karibu naenda kuenda basi. Train imeanza kumove. Acha ni wa short ki move away. Ndio hiyo basi. Unaona, we are leaving the station. Si mnaona basi. Mdogo mdogo tu, unajua nimeficha microphone mbali sana lakini it is what it is. Acha nikaribie na sijui kama mnanisikia poa. Sometimes mweka mbali sana. Ala, nimeidundisha. Sawa, hapo ni poa. So tuna move away, tunaenda kuishia. Unaona? Hakuna wasee sana saa hii. Train is moving away. Angalia. Basically niko peke yangu saa hii. Unaona hiyo design. So ndio mimi, check. Peke yangu tu hapa lonely. So design ndio hiyo bana. Unakuwa lonely na while kidogo, unashindwa ni aje kwani. But nizoea tu nalipia wasee bill na buy dishi kama kawaida, kajua tuko sawa wawili na mshamsha atakudishi nini? Alikuwa vegetarian. So mimi nisema tu nda binti kubuy vegetarian. Who cares? But the station yao ndio hii, kota kuona. Metro Transit. Ndio hiyo. Naiona. Ndio hiyo station yao. Hapa ni kama headquarters yao hapa hivi. Ile station ya huku Field Station. Kama unaiangalia ndio unacheki hizo matrain zao inakaa hivyo basi. Iko na upper floor na lower floor, alafu ina lower. Hii ni kichwa pia. Hii labda ni ya kesho asubuhi. So hiyo ndio hiyo basi. Train yenyewe inakaa hivyo, North Star. Nimekaa mkuraidi train ndio umesema ni kama hii ndio the last time itakuwa ina run. After this wanataka kuirun anymore. So mimi natulia tu bana, sitaki story mob. Naona hata nikiwa hivi ni muone vile movement.
So una decide tu, unaona ni aje? Niko na buying dishi na buy ya wase dishi, naona niko poa tu. Hakuna haja story mob. Nasema one day ndakuwa na familia, alafu ndawabuyia dishi. So nauliza best yangu, "What else do you want to eat? Can I buy ice cream? No, I don't like ice cream. Anything too." So guess what, siku hizi the same thing. Naishi na wife. Unazoea tu kukaa, yaani unaweza kuishi na watu. Nika host maparo, lakini hiyo iliharibu story mob sana by the way. Ile imbalance. Ala, kuna sijui ma satellite dish hapa sijaiziona before. Zimejificha ni aje? Sijui ni za nini hizi communication. Unaziona? Unajua hii ni first time sijaipanda hii train before. So just in case. Kaa hivyo. Huku ni Ocha Ocha Big Lake. Naona kuna ubaro pale. Hii ni highway 169, I think. Highway 169. Sijai kuwa area. But then ni comfortable, si mbaya sana. Traini, unaona hiyo bridge 169. Sasa so unazoea kukaa na wasee tu by the way, uogopi kitu, unasema, "Ah, who cares, man. As long as na ma roommate, tunabonga bonga kila siku, I got somebody to talk to, niko sawa." Nikazoeanga tu hivyo bana, sikuwa na shida mob. Zoea tu kudo things the way they come. Hii ni idea poa kuja kuride train. Nikana maaibu earlier on, lakini ilikuwa first time. Ni comfortable sana by the way. Ni kama ndani ya Audi. Unasikia kipiga hiyo nduru ya nini? Asiko naisikia last time nilikuwa the other side. Oh, sasa naiona basi. Tuendelee basi, ndio hiyo story bana. Unapata tu uko na unaishi na wasee kama sasa siku kumbuka na watoi wangu, tukatafuta hao ile na watoshia vizuri, kila mtu na room yake. Una survive tu. You learn how to take care of people. Hivyo tu na unamaliza story. Kuna story ingine kwa Wakenya wanasema sijui kama sijui nini ati Albo nikiwin green card utani host. Sasa shinda mbona ongea juu ya possibility. Unapata mse fulani anasema hivyo ati Albo nikiwin green card utani host. Alafu anasema siwezi kuhost. Alafu anajam na wewe juu umekataa utamhost na hata hajapata green card bado. Umeona? Yaani msee different phenomena. Itakuwaje una jam na msee juu amekataa kuhost na hata huna green card bado? That's how gonna joke sana. Anyway, but ndio hivyo unaweza kuhost tu wasee. Kama sasa siku hizi mmoja na familia juu familia yangu ndio first priority. So itakuwa hard kuku prioritize anything else besides hao. So the same thing kuna kana roommate na kuzo na kuzo mwingine dem, tuko watu wanne kwa hao. We had company, tunacheka, tunalia, tuna yani roller coaster. So msako vibaya, tunakuwa poa, tuna celebrate birthday, any reason tu yani. Umeona? Ilikuwa tu tulikuwa tunakaa tu poa. Tuka survive. Wasa wakaanza kuishia kuzo, akahama, eventually Salasha settle down. Alafu kuzo mwingine pia huyo chali pia akamarry. I think alibring wife yake. Hata sikumbuki ilikuwaje. Alafu pia huyo roommate wangu pia akamarry. That's what happened by the way. Wasa alianza kuoa, kaishia. Ikabaki niko peke yangu. So mimi pia ikabidi sasa pia mimi nitafute nianze kuoa. Loneliness. Unaona sasa? Unazoea tu kuchunga tu wasee, inakuwaga hivyo. So but then kwa train kama uoni, unaona kuna movement hapa hivi. Na record na very high 120 frames per second. So sijui video itakaaje, lakini it is what it is anyway. Unaona? Kuna movement huko nyuma yangu kwa background. Niko farthest kidogo, unaona? Angalia. Train hapa. So ndio hivyo bwana, una learn ku take care of people tu alafu unaendelea maisha. Au sio? Poa poa basi. Wacha basi nimalize video hapa hivi alafu tabonga baadaye. Napatia view ya nje, cheki. Kwa train hapa. Wamefungia barabara hapa hivi. Niko peke yangu usikie, all alone. Angalia hapa kuna ki warehouse, ma truck ni aje. Hizi ni vitu kawaida tuzionange kabisa. Ndio mara mingi napita kwa barabara iko the other side. So hii ni backyard, backyard ya hizi mayard. Sijaona vitu kama hizi. Hii ndio siri.
Lakini idea ni hivi, hii place, hii train after 3 months wana shut down. So nilisema before I shut down, wacha nifanye bidii nimesha nimeiride at least. Hata kama ni once. Sababu at least ni ridingi North Star Transit. Naona. Kuna baridi nimevaa, sijui. Sema tu at least nimeiride. Hapa niko Tao Tao Elk River. Sijui kama make sense. Na record na very very high frames per second. Na hii ni backyard, ni place hatuonangi kawaida kabisa. A1 rent it. Hata sikumbuki hapa kabisa kuna kaaje hapa. Hii inakaa ni tao tao fulani hii. Hapa ni Elk River. Oh, hapa ni Elk River, nakumbuka hii place. American Legion. Oh, view ni poa, sijui hata. Na experiment tu. Kuna tangi mbili za mafuta hapa ama ni electricity, hata sijui which is which. Sasa namaliza video hapa alafu tuendelea baadaye kidogo. Poa poa, acha niwapatie maview basi.
Now arriving Elk River, this is Elk River.
Kufika Elk River. Elka River. River Elka. Mwana hiyo idea development ndio hii. Cheki. Kuna ma apartment hapa hivi. So unaweza ishi kwa hii apartment hapa. Straight up. Unapark gari yako hapo. Unakam kwa train station. Unaona hapa Elk River to Big Lake. Ni very much possible. Tumesimama. Ndio mimi TikTok, cheki. Masho tu sura, hata siimbi. Ha, angalia tuna move. Angalia movement. Progress ni movement ama vipi? Sasa. Ah. Kuna wasee wanaweka washa kamera, alafu wanaweka face yao, alafu wananyamaza, hawasemi ene. So shindo, what are you doing? What are you doing? Unaona? Hata sijui inamaanisha nini. Yaani acha ni save battery, karibu ikatike. Poa poa. Ya place inaitwa Ramsey hapa hivi. Ona vile imebuildiwa pia, mabesti yangu wengi waishi hapo ski. New Horizon Academy, hiyo ni daycare. Alafu kuna hii apartment hapa hivi nataka mkubuy in future. Bonga na huyo mwenyewe. Ama hii hapa. Kama hii on you in a state that is. Alafu kuna park and ride pia. Unaona hapo kuna parking. Hiyo inaitwa Ramsey Municipality. Angalia train nyingine ndio hii inaenda. Cheki. 1 2. Hii ni ya mwisho inaenda inarudi Minneapolis hii. Inatubisha hapa mdogo mdogo. Acha iende North Star. So hapa kuna park and ride. So na hiyo place parking ndio hii hapa. Ramsey Municipality parking. Imeshikana apartment pale. So either unaishi pale, unapaka hapa, unapanda train na downtown Minneapolis. Kudo business yako bila wasiwasi. So unaona sasa, unaweza kuwa unaishi apartment, unapark gari hapa, una hop into the hii train, unaenda downtown job,
Station clear, doors are closing, train is departing.
inarudi. Tunaishia basi. Hii ni station nyingine ya Ramsey. Angalia ndio hiyo parking pale itwa Ramsey Municipality Parking. Una Ramsey to Big Lake, the other side. Si tuko hii side nyingine sasa. Track number 2 I think. Sasa tuanze kuenda tena. Mbona hiyo Skyway ama ni bridge, inaitwa Skyway. Toka parking huko kama third floor parking, unaingia hivi alafu unashuka chini. Unaona North Star Line. Ramsey 5:02 PM to Big Lake. Cheki. Kuna building, hii ni building gani hii? Labda hii ni Hit City Hall. Hapa ndio headquarters yao.
Cheki municipality capital, Karao ndio hii police hapa hivi. Karao hapo hivyo. Alafu hii ni outpatient clinic, hii ni hosi ama urgent care ama clinic ama whatever it's called, sijui. Alafu kuna library pale pia na kam. Even mtu build tower by the way. Naitwaje? Hata siwezi soma poa. Minnesota Municipality. Ah, siwezi soma poa. We're going too fast. Kila hapa ni Ramsey. Niko familiar na hii place kabisa. Sio kama kuchukua mchanga hapa saa zingine ama tuna kama kudump. Job zingine. Na kuna construction inaendelea hapa hivi, una try ku set up bridge. Na equipment pale, hizo ma equipment. Hizo ni za bridge, flyover. Wa try ku make hiyo highway 10 ikuwe freeway. So bado huwezi ona na hii side, juu iko the other side. Iko ile side pale. Unaona highway ndio ile pale. Naiona pale hivyo, sawa. So tuko this side. So tutaendelea tena kufika the next station. I think the next station ni hapa ni Ramsey, Anoka, Fridley, alafu Minneapolis. Tuna three more stations. Mbona hapa ndio construction hapo wana recycle. Nishaka mi place by the way, nikibwaga ma rocks. Ndio hiyo hapo. To Martin Marietta. Alafu ni kampuni ya trash, Ace Trash. Angalia hizo matruck za red. Fleet mzima hiyo. Sasa tuendelee basi ama vipi? Tuendelee na tour basi wazi wazi. Nataka kusave battery by the way. Tumefika Anoka station sahii. Tuna arrive hapa sahii tunaingia. Cheki. Hatujavuka tu river one time. Hii ni bridge ya train the other side. Hebu tuikaribia inakaaje. After Anoka tunaingia Ramsey alafu tunamaliza. Station ndio hiyo. Hakuna watu wanaingia Minneapolis bana, niko peke yangu tu hapa. Naona hiyo ni staff. Ndio hiyo. Imeandikwa Anoka Station. Na wapi? Huku hivi. Anoka Station.
Please stand clear. Doors are closing. Train is departing.
Sawa, tuende. Kama mnaweza ona hivyo tukienda kuenda. Mimi niko hapa by the way. Peke yangu tu. Backbench. Naweza kumove unaona? Anoka Station. Kama unaweza soma hiyo Anoka Station. Hapo hivyo cheki. Anoka Station. Sasa turudi hivi hapa hivi. Ya sasa niingilia hapa hivi. Ndio hiyo basi. So next station itakuwa Fridley, alafu tuingie Minneapolis. Kama kazi. Poa poa, tuendelee na hii video basi baadaye kidogo basi. Oh, kuna Kwik Trip hapa. Hii ni gas station moja famous sana by the way. They have very good chicken na chicken burger. Kwik Trip, K Quick, K W I K Trip. Barabara imeingia chini. Train inapita juu. Sawa, tuendelea basi video baadaye. Hii place inaitwa Ramsey Normandale. Cheki kama hao. Right next to the train station. Maana hiyo idea ukibuild train they will come. Angalia hizo mahao zote hizo. Hii ni multi families, sijui ni how many units. Kila block hapo hivyo kuna vitu mob zinaendelea hapa hivi. Unaweza kuwa na chuo ina house house wote kuna chuo na wako poa kabisa. Coon Rapids to Big Lake. Cheki bana. Train station. Nimesahau hii station jina inaitwa sijui ni Normandale.
Please stand clear. Doors are closing. Train is departing.
Hakuna mtu. Kwa peke yangu tu bana. Okay, that's the idea. Nimetamani kudrive hii nini? Nimetamani kuride hii train from last week. Amini usiamini. Vile tuliingia job full time. So juu kulisnow jana. Katika advantage tunatoka saa hii. Unaona, hii ndio trip kama ya
This time, please take a moment to familiarize yourself with the pedestrian safety instructions located throughout each car. These placards indicate the location of emergency exits and also have additional.
Na snow ina melt melt bado. In a way. Kuna mapatches. Kesho, kesho kutwa hivi itakuwa I think by next week manyasi itakuwa green already, manyasi. You take kama one week to transform from fall ama winter to spring. One week tu. Hizi ni zile ma pine trees ziko green bado, hizo ziko zina shed leaves. Ni ziko adapted kwa hii environment. Umeona sasa hiyo? Ndio barabara hapa, tuko the other side. Inaitwaje hapa? Inaitwa 19th Avenue Northwest. Hata sijui tuko wapi hapa. Hii ni the best view naweza patia by the way from it side yangu hapa. Kuna baridi ni aje? Sijui mbona hapa kuna baridi sana. Ile carriage yangu ingine ilikuwa na heat. Cat kiss, cat kiss. Sasa tuendelee basi tour in a few minutes basi. Next station. Hii ni station hii inaitwa Fridley Station. Angalia, bado building. Cheki. Hataki every place, every train station.
Please stand clear. Doors are closing. Train is departing.
Sasa naingia Minneapolis, hakuna stop ingine. Every station kuna mabuilding. Unaona hizo ma apartment pale, cheki. Hata sijui ni ngapi. Nikihesabu tu ile top of my head ile na balcony 1 2 6 kwa ile block. Hata siwezi ona zote by the way. But those are too many houses. Every station kuna apartment. Inaitwa Fridley Station, angalia. So na hiyo design, cheki. Apartments, apartments everywhere. So hiyo idea ya train ni poa sana. Ina promote development. Angalia hiyo block mzima hiyo, angalia. Alafu sio kuna ingine hapa tena next. Ndio ingine tena block. Ina sijui mpaka swimo ama ni party room. Angalia swimo, indoor swimming pool. Cheki apartment ingine ndio hiyo. Angalia. Yaani railway ina promote development sana kwa area yenu. Angalia kwa hivyo tukiendelea. Very important sana bana. Na ni train bado sikia se. Ndio mimi. Sun ina go down. Saa ngapi saa hii? 5:20. Unaona? Naingia pale kama 5:30. Train yenyewe inakaa hivi. Sijui za watu wangapi hata sijui. Kisimama naonyesha. Huko nyuma kuna stairs. Kuna two floor design ndio hiyo by the way. Angalia design. Nakushow mali everything iko. Lower level, upper passenger emergency exit. Emergency exit ndio hii hapa. Unaona hiyo? Kama hiyo. Kuna kadhaa, kuna ingine pale tena, alafu mbili mbele. Nimekaa hapa, ndio bag yangu na maji yangu hapa. Iko back bench. Unaona na enjoy tu bado ride hapa mdogo mdogo. Train nyingine ndio hiyo, angalia. Hapa tuko railway, check train. Santa Fe. Oh, hapa ni ile main train station hapa Minneapolis. Naitwaje hapa? Hii place yote ni ma train tu sikie. Mali yao exchange ile inaenda wapi, inaenda wapi. Hizi matangi ndio bring nini crude oil from Canada. Unaziona hizi matangi. Hiyo tangi moja inabeba kama inajaza kama truck 4 tukaa hiyo approximately. Truck 4 yani, tangi moja truck 4. That's how efficient railway line is. Kwa bado tuna battery, sijui naona kama battery imeanza kupungua. Nimerecord sana. Ndesha hii video juu si multi camera, ni single camera, itakuwa easier ku edit.
Cheki hiyo na makago already, ma pipes. Hapa iko empty, sijui ni ya magrains ama food products, anything. Kuna masilos pale mbele, so probably kuna food iko involved hapa. Trump MAGA. Sasa MAGA kwa train, graffiti. Unaona? BNSF. Burlington North Santa Fe. Nasikia ndio hii train ya grain hiyo. Imekati hiyo via huko nyuma hiyo silos za white, lakini anyway tuko railway yard anyway. Hii ni railway yard. Naingia Minneapolis hapa, hii barabara inapita juu. Nimedrive hii barabara leo by the way nikienda kupanda hii train. Hii bridge unaona hapa hii. Na move ama imesimama, si ndio tuna move. Burlington North Santa Fe. Hiyo kampuni ya train imeoniwa na Berkshire Hathaway. Ni holding company ya Warren Buffett. Hiyo msee ni mdosi mbaya. Anyway. Sika naweza get view ya Minneapolis na hapa, I doubt it. Hii tunakaribia in a way. Hapa ni railway yard. Ni kubwa sana. One day nakam ni washovi nakaa. Tafuta place fulani ile mahali iko allowed ku fly plane, I mean at plane, ku fly drone, alafu mahali hakuna obstacle kama hakuna airport na nini. Alafu na shovi nakaa from a distance to fly two around. Unaona kama floodlights. Angaliza hiyo Sierra hizo ni malamba. Jenga nyumba mbao. Unaishi hapa hivi. Itwaje? Yokeshek. Msame paint kwa train. Yokeshek. Graffiti. Hizo ma train tracks ni mingi. Oh, kuna train na move hapa. Cheki vile na mbio, cheki vile tunapitana bana. Huyu ni scary na wewe, iko hapa karibu na mimi tu sikia. Very scary. Only speed. Tunapishana, sisi tunaenda hivi narudi hivi. Wow. Go fast deadly. Hiyo speed ni noma hiyo. Hii train iko kama 2 miles long saa zingine. Iko na 120. Alafu kuna engine mbele, kuna engine nyuma. Kuna engine tatu mbele, engine mbili nyuma. Umeona inapatia support. Hii ni train yard yote by the way hapa. Train yard. Malt 1. Na hiyo Malt 1, angalia malt. Beer. From Fridley to Minneapolis ni train tracks too. Container ndio hizi basi. Hii ni area container hapa, naona. Hizi za container. Alafu kuna neighborhood right next to railway. Tunakaribia Minneapolis saa hii in a way. Sijui kama kuna view. Naweza show view the other side. Tuone. Ni train nyingine. BSNF. Engine 1, engine 2, engine 3, engine 4, engine 5. Imagine. 5 engines mbele. Hapa tuko industrial park. In a way. Naona downtown from a distance iki approach. Si clear vile, but anyway. Once unakaribia city na go to train yard, train yard after train yard. Nakaribia. I wish ningewa show lakini ni hard kwa show kiasi juu iko ndani ya train. Ndiko nje ungeona view poa. Hizo magrafiti bana. Sasa wamechora ni aje.
Lux nini? Work of TKG Kenani. Hii building inakaa ni mzee sana. Iko na madok. Ilikuwa warehouse kitambo. Sasa hii ni building ya wasee wanaishi ndani. Old building. Mimi naweza ibuy bado, mimi sitaki kujua. Nataka property. Nipange tax. This is a new building hapa. Hii ni new building. Mixed. Karibia Minneapolis somewhat, I think. Na kuna matruck hapa hivi. Ma container hawa sasa kama kudeliver. Wanapaka hapa hivyo alafu watadeliver kesho. Tunakaribia. You heard? Tumeingia hapa ndani. Giza, acha nizimie kamera hapa ama vipi? Tazimia kamera hapa basi. Sawa. Tumeingia downtown kiasi. No, tunakaribia downtown. Hizo mabuilding zina switch tu pole pole. Unaona reflection ya train. Hiyo ni reflection ya train hiyo. Check hizo mabuilding, apartment buildings, high rise. Na zingine bado ziko empty. Angalia hiyo kwanza backyard hapo hivyo, msako na balcony. Ya machoma kidogo kidogo tu. Hapa ni old town sana, really old town. Tuko ndani ya tunnel hapa. Angalia ndio Mississippi River. Ama nini hata sijui. Downtown ndio, cheki downtown. Ndio na approach downtown. Cheki. Minneapolis. Lasao ita Minneapolis. Sijui kuna anything inaendelea view hata sijui. Ndio Mississippi River, cheki Mississippi. Ndio Mississippi, cheki. 1 Mississippi, 2 Mississippi, 3 Mississippi. Ndio Mississippi River. Unaiona? Downtown Minneapolis ndio hiyo basi. Streets, river, barabara, trail. Hapa ni river road, riverside. Tunakaribia mdogo mdogo, ndio downtown. Tulianzia hapa tunamalizia hapa. Unakumbuka ile building ilikuwa apartment ile. Ibrahim wapeleka huko siku moja, kuna dem fulani akanaishi huko. Sijui aitwa nani? DJ Mochi? Kitu kaa hiyo. Kanaishi huko. Sasa tunakaribia hapa hivi Old Town. Hii trip imenicost kama tuseme parking ilikuwa $12, train ride ni $12, alafu nini ingine? Alafu nimebuy drinks ya $6, so approximately kama $30 hivi. 24 plus 6 ama 32 or something. But tunakaribia mdogo mdogo hapa. Colonel Warehouse. Hizi ni old building sana. Sijui kama za mahali nimepark gari place fulani tu hapa hivi nimelipia. Na ndio hapa train station tunaingia sasa. Kuna giza kiasi. Hii reflection ile light iko hapa na ni ya train. Siwezi avoid. Labda niweke nini kwa glass kabisa.
Now arriving at our final station stop at Target Field. At this time, please take a moment and gather your belongings before you exit the train. Again, this is Target Field, and thank you for riding with us.
Zona gari yangu iko wapi? Ndio ile pale. Bado iko huko. Gari bado iko huko. Ndio ile pale naiona. Sasa tulianzia hapa hivi, niliingilia hapa. Acha nizunguke alafu tunaona baadaye basi wase. Wazi wazi. Baadaye basi. Au sio? Nichukue virago. Oh. Tunaingia hivi ni park gari wapi?
Wase kadhaa hapa. Ikai ndio train ya mwisho ama kuna nyingine? Maybe ni ya mwisho. So natembea hapa kidogo wase. Wacha tuongee baadaye nifika ndai ama vipi? Napeleka tu mdogo mdogo muone hiyo view basi.
Mawazo mingi tuko nayo, tuna rally kama safo. Kulia vako, kulia vako. Most of us tumegrow ndani ya false nation. Karao naye akienda stadini attention. Bazenga akiretire jo atakula pension. Mlami akilanda ta divide all the nation. Wacha mapedho pitisha mbido best ni kali version. Ingiza soro punguza utoro chat ni blandi mansion. Mtarealize hakuna kitu kama trouble. Misikinudia ka ule mse wa jabo jabo. Mawazo mingi tuko nayo, tuna rally kama safo. Kulia vako, kulia vako. Mawazo mingi tuko nayo, tuna rally kama safo. Kulia vako, kulia vako. Niligundua sina evidence ya Aliman na kila ngware miu wa mkavi Aliman. Ushai kose mokoro akakurusha pan ama kutokwa na ngunare una broken heart. Kulia vako, dunia vako zote setting match. Tulia kwako, tulia bongo pesa safi mas. Mta make life easy mkifall kwa trap na kuchapa na whip za kibe utafika trash. Mawazo mingi tuko nayo, tuna rally kama safo. Kulia vako, kulia vako. Mawazo mingi tuko nayo, tuna rally kama safo. Kulia vako, kulia vako. Mawazo mingi tuko nayo, tuna rally kama safo. Kulia vako, kulia vako.
Na kama nivuke baro hapa ama look. Nataka bonga na mse haraka haraka basi. Oh, I gotta come.
How was it?
Good.
Walking around?
Yeah.
You walk around?
What?
You walk around over there?
Yeah, I went around. I got there, then I get back.
How many minutes?
From 3:48 to 5 o'clock right now.
Where? Are you going until Big Lake?
Yeah, Big Lake. Then I just got off, then I got back again. Same train.
Yeah, it's the last one, yeah.
Oh, this is the last one going up there?
Yeah, yeah.
You're gonna be on my video.
Wow, beautiful.
I can't see you that well. Yeah.
I'm gonna advertise for you.
So I say raundi ni mrefu sahii ni aje?
Mawazo mingi tuko nayo, tuna rally kama safo. Kulia vako, kulia vako. Most of us tumegrow ndani ya false nation. Karao naye akienda stadini attention. Bazenga akiretire jo atakula pension. Mlami akilanda ta divide all the nation. Wacha mabedho pitisha mbido base ni kali version. Ingiza soro punguza utoro chat ni blandi mansion. Mtarealize hakuna kitu kama trouble. Misikinudia ka ule mse wa jabo jabo. Mawazo mingi tuko nayo, tuna rally kama safo. Kulia vako, kulia vako. Mawazo mingi tuko nayo, tuna rally kama safo. Kulia vako, kulia vako. Niligundua sina evidence ya Aliman na kila ngware miu wa mkavi Aliman. Ushai kose mokoro akakurusha pan ama kutoko na ngunare una broken heart. Kulia vako, dunia vako zote setting match. Tulia kwako, tumia ubongo pesa safi mas. Mta make life easy mkifall kwa trap na kuchapwa na whip za kibe utafika trash. Mawazo mingi tuko nayo, tuna rally kama safo. Kulia vako, kulia vako. Mawazo mingi tuko nayo, tuna rally kama safo. Kulia vako, kulia vako. Mawazo mingi tuko nayo, tuna rally kama safo. Kulia vako, kulia vako.
Round yangu ni mrefu ni aje sana. So sijui kama mnaniona, tuone kama sawa. Nimekuwa raundi hapa, tena show hiyo view. Kwa tuende chini. Kuna baridi kiasi lakini naweza survive tu. So train yenyewe station iko hapa hivi kama mnaona. So na hapo chini. Sijui kama make sense hata sijui ndio hiyo train basi. Unaona all the way. Tulikuwa pale hivyo. Sawa, umeona? Tuko Minneapolis. So mahali nimepark gari downtown ndio hii. So tutateremka polepole hapa hivi. Kuna kelele mob lakini msijali sana. Walianzia vida. Check hizi stairs bana, mingi sana. 1 2 3 4. Oh, train inaishia by the way. Hii ndio train ya mwisho. I think so. Saa ngapi saa hii? 5 bado. Ningoje ama ndio train basi. Inakaa hivyo. 2 floors. Nasikia baridi sana by the way. Pole bwana, siwezi kusaidia. Stairs zingine tena, the last ones. Sawa. Na nilianzia hapa vida, mnakumbuka? Niko hapa hivi. Takamuku sana pia tuone kuna kaaje. Naweza geuza kamera kabla nione. So ndakamuku hivi sama alafu tuta make video zingine kiasi. So nilipark ndai mahali wapi huko mwisho huko. Tukaenda toboa. Nimelipia parking. Hii ni kama ni concert in a way. Check if inakaa empty. Kuna stage hapa. Maybe kuna ngoma hiyo play hapa hivi. So nataka ku make sure figure out. So ndai yangu ndio hii hapa. Alafu nimetoka pale. Ona hiyo view. Northern train ndio ile pale. So nimekama all the way tukatembea kuja hivi mpaka kwa ndai. Nimelipia hii parking by the way. Hii ndio $12. Hii ni job ya usiku leo, snow, kumove snow. Lakini mimi wapi? Mimi naenda kulala bana, sitaki story mob. Ndai ndio hii. Sasa sema tena, nashukuru sana. Thank you for watching. Hope mmeenjoy hiyo ride. Itakuwa video moja random random outdoor back and forth. Hope mmeenjoy poa. Tunaona baadaye basi. Acha niingie mtaani basi mdogo mdogo. Baridi ni aje? Tuende driver side ama tuanzie passenger side. Tuwe maji. Everything iko poa eh. Hii ndio hiyo nimewekewa kasi hapa ya mtoi na wife. Taki mchezo bwana. Hata ifanane na mimi kabisa. Oh. Maji ndio hiyo. Ah, wase, so nimewambia basi peleka raundi yote leo kabisa. All the way mpaka tukachukua train tukaa tukarudi. Hii train inashutiwa down in I think in kind of like 3 months from now. So nimewacha ni ride before afunge. Nisema at least ni riding train. Iko that far, iko pale hivyo by the way. So na pale kwa hii building hapa hivi. Sawa, ndaishia home saa hii nichungulie truck kidogo. Alafu tutaona baadaye mazee. Kama una swali yoyote comment down below. Kama unapenda video kaa hizi za kwenda outdoor, kuna baridi bado by the way. Si joto sana. Kidogo degree. Kuna macha ngapi? Kuna baridi sana ni aje. Temperature ni Minneapolis 1 degree. Naona 1 degree Minneapolis. Ndio hiyo basi. 1 degree Celsius. Sasa Kesho itakuwa 5, alafu 3, alafu 8, alafu 12. Leo ndio one of the coldest days anyway. So kama una swali yote, comment down below. Like, share, subscribe. Niwapeleka train ride. Hii ni kama one of the commuter train ride. Alafu tutaonana in the next video. Sasa nashukuru sana kwa keep company. We'll see you in the next one. Peace. Albo signing out. Maisha States.